Orke ile ni makosa sana wazazi wangu, ni makosa tena makosa ya zaidi. Kwa hiyo tafadhali sana, tunaenda kufunga mwaka wetu wa 2026 na mwezi wa kenda itakuwa ni ingine term ambayo tutaianza. Ikiwa unajua kwamba wewe ni mzazi na bado unapenda masomo yetu au unapenda maendeleo ya masomo yetu, tungeliomba tujitahidi kubadilika. Tunasikilizana wazazi? Tujitahidi kubadilika, sababu inakuja kuonekana, sijui kama ni wazazi kutokuerevuka, sijui pale ambapo tunasema tuko na matangazo, unakutanisha mzazi mwenye iko na akili tena akili timamu kabisa, analamkia ku vitu vingine, anaacha kwenda kwa matangazo ya mtoto. Ile vraiment ni kitu ambacho ni kwazo sana kwa kwetu, ambayo mnaendelea kuonyesha na haiko hali ya mzuri hata kidogo. Kwa hiyo wazazi wetu, tunaposema masomo inaanza, tuwe ni watu wa kwanza wa kushabikia na kusapoti masomo ya watoto wetu na kusapoti elimu ya watoto wetu, haswa haswa zile sherehe za masomo kama vile kupokea maalama. Hivi leo tulisema mzazi mwenye hataonekana kwenye haya matangazo ya leo, usitarajie kwamba utakuja tu nipatie bulletin, unapewa bulletin. Kama uko na watoto tano na haukuonekana, kila bulletin utakuwa unailipia 2000 2000 Malawi kwacha, na hiyo haina mjadala, chambo cha Watanzania. Yaani sheria ambayo imewekwa na ni lazima tutumikishe ile sheria. Maana mko mnatushangaza sana, mkikuya kwa masomo yetu pale tunawavumilia katika hali yote, lakini mkienda kwingine masomo, jambo la ajabu sana, mnafika kule masomo mnalipa fonctionnement cash, uniform mbili cash na cachet cash. Shida sisi tuko na macachet, lakini tunasema twende na wazazi wetu polepole pole pole, maana tunajua hali ya ukimbizi, tuchukuliane mizigo. Kuna wazazi wenye wako wanashindwa kukulisha watoto, kuvalisha watoto, lakini sie bakikuya kwetu tunabavumilia, bakienda kwingine masomo inakuwa sasa vile kama ni kutudharau, kama ni nini, hatujui. Kwa hiyo hii mwaka hatutatembea vile, hapana. Tutatembea na wazazi wenye wanapenda maendeleo ya masomo yetu, na wale wenye hawataki maendeleo ya masomo yetu, basi pia nao tutawaruhusu watoe watoto na kuwapeleka kule kwenye wanajisikia, si ndio vile? Juu hata Biblia inasema kwamba wema usizidi nini? Usizidi uwezo. Sisi tunajaribu kuonyesha wema, lakini mwile ile wema yetu tunaonesha inakuwa tena njoo fimbo ya kutupiga, si ndio vile baba? Juu ukiangalia kisi tulianza ile masomo, kuna wazazi wetu tulianza nao pale tangu mwaka wa kwanza mpaka leo, kameme maendeleo ya masomo yetu iko, lakini maendeleo ya wazazi haiko. Eti maendeleo ya wazazi kabisa hakuna hata kidogo. Hatutavumilia hiyo, hapana. Kwa hiyo.